Baada ya kuangazia faida za kuagiza bidhaa zako mwenyewe kutoka China, Dubai, UTURUKI pamoja na USA. Ningependa kukujuza changamoto ambazo wanakumbana watu wengi wanakumbana nazo. Nikikujuza changamoto hizi, pengine ni kitu ambacho kinakutiaga uoga. Kwa nikisha kuzi highlight utajua kabisa kumbe hichi kitu hakina shida. Ni changamoto ambayo watu wengi wanaipitia, lakini kumbe naweza kuitatua. Kwa hiyo leo nitazungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zinawakumba watu wengi katika kuagiza bidhaa China, Dubai, UTURUKI ama Marekani. Lakini kabla sijaenda huko, nikumbushe tu kwenye faida za kuagiza bidhaa mwenyewe. Cha kwanza, utaepukana na matapeli kwa sababu hauhitaji tena mtu kati. Unaagiza bidhaa zako mwenyewe kutoka kiwandani, kwa hivyo si rahisi kutapeliwa. Na huko viwandani pia kuna mambo ya trade assurance na nini, vitu ambavyo vinakuprotect wewe 100% juu ya usalama wa pesa zako. Cha pili, utapata faida kubwa sana tofauti na unavyopata sasa. Lakini kitu cha tatu, mzunguko wa biashara yako utaongezeka kwa sababu unanunua bidhaa kwa bei ndogo, alafu unauza bei ya jumla na rejareja. Kwa hiyo watu wananunua, wengine atachukua 5, 10. Lakini vile vile unaweza kufanya offers, ukatoa promotions. Lakini vile vile unaweza kufanya sponsored ads mtandaoni na kadhalika, na biashara yako ikatembea haraka. Lakini kitu cha tatu, kuagizia watu wengine ni fursa sometimes. Kwa pengine ukawa hauna pa kuanzia, ukaona ngoja nianze kuagizia watu. Hatujui kesho na kesho kutwa. Pengine ikawa ni source ya wewe kujipatia kipato. Kwa hizi ni faida chache za kuagiza. Faida za kuagiza ziko nyingi, kupata linkage na supplier moja kwa moja, kuweza kuwin tenders na vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvipata kwa kuagiza. Wewe ambaye una fanya biashara utajua kabisa kwenye biashara yako ni engo ipi inahitaji kuleta bidhaa kwa bei ndogo. Kama utaweza kuleta bidhaa kwa bei ndogo sana kulinganisha na unavyochukua hapa, obvious utapata faida nyingi. Kwa kama ni tenda, kama ni katika shughuli zako za uzalishaji, kama una kiwanda kidogo, kama ni mpishi sio na restaurant chochote, ukileta bidhaa zako mwenyewe maana yake ni kwamba utapunguza gharama nyingi ambazo unazitumia kuagiza sasa, kitu ambacho kitakuongezea faida ama kitakupunguzia gharama za uendeshaji. Sasa tuje kwenye changamoto za wengi zinazowakumba wengi. Na hizi nimekutana nazo watu wengi sana kwenye madarasa yetu haya. Watu wengi wanakurupuka kwenda kuagiza ilhali hawaujui vizuri mfumo wa kuagiza. Kitu ambacho kinawafanya wasinufaike kabisa na mchakato wa kuagiza, na mwisho wa siku waone kama kuagiza ni mieyusho, wakati kumbe ni wao ndo mieyusho. Kitu cha kwanza, mtu anakuja kupata bidhaa ambazo haziuziki. Bidhaa hazitoki sokoni. Huyu ni mtu ambaye alifanya kuoda bila kufanya kitu tunaita simple market research. Katika darasa langu nimezungumzia jinsi ya kufanya simple market research. Ujue ni bidhaa gani zipo on demand kwa sasa, bidhaa gani zipo on trend kwa sasa. Kuna bidhaa ambazo wewe unaweza ukazijua zipo on trend kwa sasa duniani na nini na sehemu nyingi, alafu Tanzania bado watu hawajaanza kuleta sana. Ukileta wewe maana yake utauza kwa haraka, lakini ukizubaa kidogo unaweza kushangaa mbona zimeanza kuzagaa mtaani. Kwa mfano sasa hivi ukiingia mtandaoni kuna zile air cooler kama feni sijui zile zinachomeka kwenye umeme, lakini unaweka maji au unaweka barafu, kuna sehemu ya kuweka maji, alafu yenyewe inakuwa kama AC, inatoa baridi fulani mzuri. Ile mimi niliziona mapema sana. Kwa hiyo kabla hazijaanza kutrend Tanzania, mimi nilikuwa na uwezo wa kuziimport na nikawa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuzileta na kuziuza. Kwa hiyo nimeelezea mbinu za kusaidia wewe kujua bidhaa ambazo zinahitajika sokoni. Kama bidhaa yako haihitajiki sokoni, hata umenunua kwa bei ndogo kiasi gani, pengine ikakusumbua kutoka. Kwa hiyo tumeeleza mbinu za kufanya product search ili uweze kuagiza bidhaa yenye kuuzika sokoni, lakini pia upate bidhaa original. Hilo ni jambo la mwanzo. Jambo la pili ambalo watu wanakutana nalo ni bidhaa kufika feki ama tofauti na matarajio yao. Wewe umeagiza mkoba, ulikuwa unatarajia utakuwa na size fulani, alafu vinakuja vidunchu. Mpaka unasema jamani, mimi niliagiza mkoba najua midogo, kumbe ni mikubwa. Ipo njia ya kujua kila kitu kuhusiana na mkoba unaoagiza. Kabla hujalipa pesa yako utakuwa unajua mkoba wangu ni size hii, una ukubwa huu, una uzito huu, huu mkoba ukisafirisha utagharimu kiasi fulani, ukija nitauza hivi. Kuna option mpaka kufanya sampling na ukashika mzigo wako, ukajihakikisha kuhusiana na quality, kisha ukaagiza mzigo mkubwa zaidi. Hicho kitu utakifunza na utakielewa kwenye darasa letu la kuagiza bidhaa. Kitu cha tatu ni mizigo kuchelewa.
Sasa kuna shipping logistics kadhaa humu mtandaoni. Let me show you. Alibaba ni miongoni mwa platforms ambazo tunazitumia kuagiza, si ndio? Sasa unaona hii begi inauzwa dola 1.5. Kwa rate ya 2600 hapa ni kama 3900 hii dola 1.5. Si ndio? Yeah. Dola 1.5 ni kama 3900 pisi moja, lakini njoo angalia kwenye usafiri. Usafiri amekuja kuambia wapi wapi wapi. Au ikasema to be negotiated. Okay, lakini watu wengi huwa wanataja usafiri bei ghali mno. Kwa ni changamoto ya kwanza, unaweza ukatajia usafiri bei ghali vibaya vibaya. Unaona, eh? Where is shipping to be negotiated? Unaona, eh? Kwa unaangalia hapa wanawekaga actually wanawekaga price. Wanawekaga gharama za kusafiri. Unaona kama hii hapa dola 74 kusafirisha pea mbili za viatu. Yaani pea mbili za viatu zisafirishe kwa zaidi ya 200,000 kweli? Wewe unazinunua dola 0.9, haijafika hata 2500 ifike. Hii ni kama 2000. Ununue kiatu 2000 ukisafirisha kwa 200,000 kweli? Unakuja kugundua kabisa huu ni uongo. Dola 74 hii 200,000 maana yake ni pea moja umesafirisha kwa laki. Sasa pea mbili ndo 200,000. Pea moja kwa laki. Kweli? Kwa unakuja kugundua kwamba huu ni uongo, hatutumii njia hiyo. Sasa shipping method ambayo utaitumia wewe kwenye kuagizia bidhaa zako inaenda kudetermine mzigo wako unafika muda gani na gharama. Sisi tunatumia shipping method nyepesi sana ambazo naleta mzigo mpaka Tanzania kwa gharama nafuu sana na mzigo wangu unafika kwa wakati. Njia hizo za usafirishaji kwa njia ya anga na kwa njia ya maji nimeelezea vizuri katika darasa langu. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa kwenye darasa letu la kuagiza bidhaa hatotetereka kuhusiana na swala la mbinu za kuagiza na mbinu za kusafirisha bidhaa kwa gharama nafuu na kwa uaminifu. Na bahati nzuri nimewapa mpaka namba za shipping agents wanaosafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania, kutoka Dubai kuja Tanzania, kutoka wapi kuja Tanzania. Nimewapa contacts na nimewaelekeza kwamba hawa watu ndo watu ambao wamenyoka kwa mujibu wa experience, na of course kwenye group letu la support huwa nawaongeza wengine wapya wanaokuwa wameprove kwenye soko kwamba wako vizuri katika usafirishaji. Okay? Hii ni faida, I mean changamoto nyingine ambayo utaiepuka ikiwa utakuwepo kwenye darasa letu. Lakini ukaja tu ukakurupuka ka download Alibaba ukaagiza, unaweza ukaja ukalia kilio cha mbwa koko. Lakini mzigo wa nani, changamoto ya tatu ni mzigo kuchelewa. Maanake kampuni uliyoitumia wewe inaweza kukucheleweshea mzigo ama ikapoteza kabisa. Kwa hiyo tutakupa sisi recommendation ya kampuni ambazo tunazitumia na zinaleta mzigo haraka. Faida ya changamoto ya nne ni bei kuwa kubwa au sawa na bongo. Usipokuwa makini, nielewe vizuri, nisikilize. Usipokuwa makini unaweza ukaleta mzigo from China alafu ukaja kuwa bei sawa sawa na bongo. Hautaki hapo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni bora zaidi uchukue Tanzania kuliko kuagiza kutoka China. Kwa nini? Kwa sababu unakuta kuagiza kutoka China kununua ni bei ndogo, lakini kusafirisha ni bei kubwa. Unaona ile godoro, godoro safi kabisa, godoro zuri kabisa, linauzwa dola ngapi? Dola 49.9, ni kama dola 50. Ukipigia hesabu dola 50 ni kama 1,300,000, si ndio? Ehe, 1,300,000, I mean 130,000 na kitu. Sasa hapo hujasafirisha ndugu yangu. Na hata kama ukimpata mwenye bei ndogo zaidi, kusafirisha godoro kwa sababu lina ujazo mkubwa linakuwaga ni gharama vibaya, labda ulete yale magodoro ya upepo, linakuwa lina gharama vibaya kwenye kusafirisha. Kwa hiyo ujikuta umeleta mzigo mwenyewe kutoka China lakini haupati faida. Sasa hii ni mfano tu. Kwa mimi nimeelekeza pale kwenye kuagiza, inategemea na nature ya bidhaa, lakini bidhaa chache sana ambazo ukiagiza hazikulipi. Kwa mfano sisi ambao tunauza bidhaa chache chache, mtu ameanza biashara ya vitu vya nyumbani, anauza friji, rice cooker, feni. Mtu wa hivi nitamwambia alete feni, asilete friji. Friji aachie watu wanaisha container nzima. Kwa nini? Friji akileta gharama za usafiri na manunuzi, kama unasafirisha loose cargo hausafirishi kwa container, utajikuta unashangaa bora ungechukua hapa hapa Tanzania.
Lakini vitu vidogo vidogo, sio rice cooker, pressure cooker, sijui feni, hivyo ni vitu ambavyo ukiagiza vinakulipa. Kwa hiyo darasa langu nimeeleza jinsi gani unaweza ka estimate gharama ya usafiri mpaka mzigo unafika Tanzania, gharama ya manunuzi mpaka mzigo unafika Tanzania, ukajua kabisa bei halisi kabla hujatoa pesa yako. Kwa kabla hujatoa hela yako unakuwa unajua kabisa huu mzigo nikiuagiza utanilipa, huu mzigo nikiuagiza hautanilipa, unaupiga chini. Kwa hii itakusaidia wewe usiingie kwenye mtego wanaoingia watu wengi wanaokurupuka, wanaenda kuagiza bidhaa wanajikuta bei inakuja kuwa kubwa, afu wanashangaa sasa kwa nini nimeagiza bidhaa alafu bei imekuwa hivi. Kumbe hawajui principles za kuagiza ambazo zinatufanya sisi tunaishi mjini. Kwa nini? Kwa sababu unapozijua utaagiza bidhaa kwa bei ndogo sana, na utakapokuja kuziuza utapata faida nzuri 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 mno. Sasa hizi ni changamoto nne ambazo wewe pengine zitakukumba ama mwingine yeyote pengine zitamkumba, lakini yeyote ambaye atajiunga kwenye darasa letu na atakuwa attentive kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana yake ni kwamba hizi changamoto nne hatakumbana nazo, na changamoto nyingine yoyote hatakumbana nayo, na kama atakumbana nayo, sisi tutakuwa tupo karibu kumscot na kumsaidia aweze kufanikisha jambo lake with less struggle. Kwa hizi ni changamoto nne ambazo unaweza kuzipitia. Kama umenielewa vizuri katika darasa la kwanza la jinsi ya kuagiza, kwenye pati ya kwanza ya kujua umuhimu wa kuagiza, pati ya pili ambayo nimekutahadharisha juu ya changamoto ambazo unaweza kuzipitia kwenye kuagiza. Basi tuende kwenye nafasi ya tatu tuone package zetu za darasa letu ziko vipi. See you in the next video.